Sometimes I have to keep on. My lungs are filled with too much.
Lakini pia nadhani Winnie ataelezea kidogo kuhusu mental health itakavyokuwa ndani ya Refresh Mind album, lakini pia kama nilivyosema pembeni yuko George. Hawa ni sehemu ya sponsor ambao ni sponsor ya albamu hii, lakini pia ni wadau wanaweza kutufikisha na kupeleka content zetu sehemu mbalimbali barani Afrika na Tanzania na sehemu zingine na mipaka mbalimbali. Kwa hiyo nimewaita kwenye exclusive kabisa albamu yangu inaitwa The Refresh Mind Album. Tuna hashtag inasema food for the brain kwa Kiingereza, lakini chakula ubongo kwa Kiswahili. Mdundo halisi, mkito halisi, vibe halisi. Kwa hiyo naomba support yenu, naomba nguvu yenu, na albamu hii itakuwa exclusive kabisa na tunaanza kuiona leo. Tutaitoa, itakuwa rasmi na itakuwa exclusive kabisa kupitia Boomplay, kwenye app ya Boomplay. Kwa hiyo kwa mtu ambaye huna app ya Boomplay, make sure una kuwa nayo, na kama ulikuwa sio mtu wa kustream basi stream kwa uwezavyo huwa wa kwanza. Na humu ndani kuna madaraja matatu. Albamu hii imejaa collab zilizopungua zaidi ya 6. Kuna Tanzania ambayo nimeshirikisha watu, na kuna Kenya kidogo, na kuna the other side ambazo zitakuja kama collab baadaye kutoka Nigeria. Kwa maana yake ni Tanzania, tunazungumza East Africa, West Africa na kidunia kwa ujumla, Mwenyezi Mungu akijalia. Lakini itakuwa exclusive on Boomplay, na nashukuru pia wadhamini wangu wameweza kunisponsor wakiongozwa na Boomplay, Clouds FM, We Stylish, Refresh Mind na ITP Sound Company, Tigo pia, lakini na wengine wana come up na watu wengine wataendelea kuwepo, bila kumsahau Sachco, MC wa Asilia and the more details that coming. Lakini nimkaribishe George aseme machache namna gani kabisa.
Sisi kama Boomplay
Amia.
George. Go
sisi kama Boomplay ni app ya muziki ambayo inapatikana kwenye App Store na Apple Store. Kwa hiyo unaweza ukadownload. Ina variety nyingi sana zaidi ya milioni 40 ya muziki na nne ambayo ni free, unaweza kusikiliza. Na pia tumebase kwenye kuendeleza wasanii wetu. Tumeona wasanii wetu wana vipaji lakini hawafiki nje, hawafiki, yani ni kama wamedidimizwa fulani. Na Barnaba kama Barnaba tushafanya naye kazi nyingi, ikiwepo albamu ya iliyopita inaitwa Gold, tulifanya naye pia hivyo hivyo, lakini sisi tungependa kuipush zaidi ya Tanzania. Tukisema zaidi ya Tanzania tunamaanisha global. Sisi tuna ofisi kwa Afrika, tuna ofisi hapa Kenya, Nigeria na Ghana. Kwa hiyo inampa pia upenyo wa wasanii wengine wa huko nje kumjua Barnaba ni nani na pia kumpa link ya yeye kufanya kazi nao. Ana selection yake ameshatuambia, lakini tutakaa chini tutaongea hayo mengine. Pia licha hiyo ameongelea kuhusu social giving back, kurudisha kwa jamii, ambapo kwenye mambo ya shule, mambo ya health na vitu vinginevyo. Kwa hiyo sisi kama Boomplay tumeona ni njia nzuri pia sisi kumpush yeye kama yeye na kumfanya afike malengo yake ambayo anatarajia. Albamu hii kuanzia leo itakuwa inapatikana kama nilivyosema kwenye app ya Boomplay, download, utaisikiza muda wowote na itakuwa pale kwa muda tu mpaka labda tarehe 25, 25 itakuwa mpaka mkesha Christmas.
25, kesho Christmas.
Hutaipata kwingine popote. Asante. Kama
Na kama maswali tumkaribishe.
Habari zenu. Kipekee kabisa napenda kumshukuru Barnaba kwa kuweza kujipa heshima hii, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kuwapa alika watu wengine, lakini akaona kwamba kuendeleza ambaye ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa aweze kuhudhuria. Ni heshima kubwa sana. Kimsingi tena napenda kuwashukuru wadhamini hususan Boomplay na Tigo na wengine wote Clouds walioweza kuwekeza kwa Barnaba. Nawashukuru sana na kuwaomba wengine wengi tu waweze kuwekeza, lakini napenda kuwashukuru vile vile waandishi wa habari, mmekuja hapa kwa sababu Barnaba yupo na ninyi mnawekeza kwa Barnaba, nawashukuruni sana. Kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa, moja Mambo ambayo nimesikia hapa ni kwamba kazi ya muziki ni kazi kama kazi zingine, na mkuwa nazungumzia muziki kama tiba. Kuna muziki mahususi kama tiba, music therapy, ambayo inatumika katika hospitali mbalimbali. Kwa hiyo sanaa ya muziki si kitu lele mama, ni kitu ambacho ni ajira, kinazalisha ajira. Na Barnaba yeye kama CEO ambaye anakuza vijana mbalimbali ambao wamefuata taratibu zote katika industry ya sanaa, lakini katika eneo la tasnia ya muziki. Sanaa ina mchango mkubwa sana katika jamii, na ndio maana namshukuru sana Barnaba kuja na wazo la kuweza kurejesha kile ambacho anakizalisha, kuweza kuwasaidia wengine ambao wana mahitaji. Watoto huko katika shule za msingi, sekondari, ndipo ambapo tunapata wasanii wengine, lakini wengi wana mahitaji mengi sana. Na hata tunapoona, na imani kabisa anachokifanya anamsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ile kazi, tutakuwa tumechangia maendeleo ya sekta ya sanaa, lakini tutakuwa tumechangia Watanzania ambao wana mahitaji kuweza kufanikiwa hususan kwenye eneo la elimu. Na eneo lingine amesema kuna watu wenye mahitaji mbalimbali, na bahati nzuri tarehe 5 nimealikwa mahali ambapo kuna tuzo za watu wenye mahitaji maalum, na nitamwomba Barnaba na Boomplay tuweze, watapata mwaliko rasmi waweze kutoa tuzo, kwa sababu ni eneo ambalo asilimia 15 wanapeleka kurejesha kwa jamii. Sisi sote ni Watanzania, hakuna mama, hakuna mzazi, hakuna baba atakayekuja awaone wahitaji wetu, awaone watoto wetu katika eneo la shule, ambayo elimu ni kitu cha msingi sana, tusiposaidiana sisi wenyewe. Kwa hiyo kimsingi kabisa namshukuru Barnaba, nawashukuru Boomplay na wote waliowekeza kwa Barnaba, na kwa Barnaba tu ameweza kuajiri wengi sana. Ni eneo ambalo linazalisha ajira, na kipekee kabisa namshukuru kwa kuja na wazo hili, na meneja na uongozi wote na wafadhili kwa kuona umuhimu wa kuja kuweza kuwaita ndugu zetu waandishi wa habari ili taarifa hizi sio siri ziweze kufikia umma na jamii ya Watanzania kirahisi sana, kwamba tuweze kununua zaidi, kwa sababu asilimia 15 inarudi kwa watoto wetu, wajukuu zetu, wale ambao tunakaribia kuwa na wajukuu, lakini ndugu zetu ambao kimsingi ndio viongozi wa kesho, ndio madaktari wa kesho, ndio wazazi wa kesho, ndio katika kila nyanja, ndio waandishi wa habari wa kesho, lakini watakuwa wamejengwa na Barnaba kwa asilimia 15 ya kazi yake, refresh mind. Everybody, kila mtu anahitaji refresh mind. Kwa hiyo twende kwenye app tuweze kurefresh our mind, kwa sababu bila refreshment maisha ni magumu sana, na ndio maana watu wengine wanakufa kwa stress. Kwa hiyo tutapata refresh mind kutokana na kazi ya Barnaba. Asante sana.
Kusema hayo, nitoe tu mtiririko itakavyokuwa. Tutakuwa roadmap yetu inavyotuambia, tutakuwa na leo ni flex tunafanya kwanza. Baada ya hapo tutaanza promotion ya pre-order ambayo itaenda mpaka tarehe 12 Disemba, lakini kuna concert, I mean, kuna concert itafanyika mwakani mwezi wa 4, na Mwenyezi Mungu akijalia tutatoa date, lakini nadhani Pasaka. Siku ya Pasaka. Alafu kuna listening party ya hii tukio. Tutafanya pre-order mpaka siku ya album inapotoka. Album itakuwa tarehe 12 Disemba, lakini kuna album listening party ambayo itafanyika Nadhani tutaisema pia on public, lakini tunahofia inaweza kuwa kuna exchange za date. Tunaweza kufanya date ya tarehe 12 hiyo hiyo au anything can happen tukapush, lakini album itakuwa out tarehe 12. The good thing kwenye albamu hii, kuna collab, kwa mfano kama BARNABA featuring Mtoto wa Bibi, BARNABA featuring Dogo Janja, BARNABA featuring Country Boy, BARNABA featuring Jinako, BARNABA featuring Lina. Kama mnafahamu BARNABA afanya Lina, afanya wimbo na Lina karibuni 10 years back or 12 years back sasa. Miaka 12 iliyopita. Kwa hiyo can you imagine itakuwaje sasa safari hii? Lakini pia leo hii pia baadaye tunatoa track number 1 ambayo itaenda na pre-order, inaitwa Kibela. Wimbo namba 1 utaenda out baadaye, itaanza audio, video itafuata next Friday. Kwa hiyo kwa sababu kulingana na mambo na protocol zilivyo na uongozi ulivyo ndani, sisi na partner wetu Boomplay, na kama ulivyosikia pre-order itaanza Boomplay, huko sehemu zingine pia itaenda, lakini exclusive kusikiza albamu hii itakuwa Boomplay 2 kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 25 utasikiliza kupitia Boomplay 2. Lakini you can pre-order on Boomplay sasa hivi kama exclusive, na kama sehemu zingine zitatokea sawa, lakini exclusive itakuwa ni Boomplay 2. Baadaye tutakuja kusikia the whole platform kwa sababu we need to building on Audio na tunahitaji kwenda international. Listening party itakuwa pia kwenye sehemu yenye hadhi yake, we respect, tutaalika wadau, lakini concert itakuwa ni ya watu wote pamoja na wananchi. As you know, siishi kuwashukuru, imekuwa ni kubwa, ni faraja kwangu nikipata watu kama ulivyosikia Refresh Mind. Muziki wa BARNABA ni chakula, food for the brain, chakula ya ubongo. What we believe in, everything's gonna be okay, you're gonna be fine hata kama una stress. Kwa hiyo tunategemea tracks ziko 14, moja ni bonus track featuring Muna kutoka Tabasamu. Na leo nimeongozana na maproducer kidogo walioshiriki, kwa mfano anaitwa Major Keys. Na kama unavyoona nyuma tuna chapa Boomplay, kuna bango za Boomplay, George mwenyewe na kote Boomplay, lakini pia unaona hizo t-shirt na kofia zimeandikwa Refresh Mind album, na zitakuwa nyingi pia zitaenda mtaani, watu watakuwa wanavaa, wadau mbalimbali. Hii yote ni kuendelea kupush, lakini kwenye ku refresh tutakuwa kuna Refresh Mind Charity pia vile vile, giving back to the community. Lakini baadaye kuanzia Januari tutakuwa tuna mradi mkubwa au charity kubwa na mfuko mkubwa kuisaidia serikali. Tunajua elimu ni bure, Mheshimiwa Rais amesema. Kwa hiyo kila mwaka kuna ongezeko la wanafunzi, kwa automatically madarasa inabidi yaongezeke, kwa sababu kila mwaka watoto wanapiga waende shule. Kwa hiyo sisi tumekuja na kampeni ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kuongeza madarasa kwenye kila kata. Tukijenga hata madarasa darasa moja moja sio mbaya. Tutaanza na mawili. Tulizungumza na Mheshimiwa kwa wilaya, Mheshimiwa Bundi Mgono alitusaidia viwanja viwili atatupatia, na tutaanza kujenga madarasa mawili yenye thamani ya milioni 20. Baada ya hapo tunaruhusu wadau, sponsor na wawekezaji mbalimbali wenye kuona hichi kitu cha maana. Milango iko wazi kuja kuwekeza kumsupport BARNABA kwenye Refresh Mind Album, Refresh Mind Charity, giving back to the community and society, ili tuirudishie jamii, tusikilize muziki. Ukinunua umedonate automatically. Ukija kama sponsor ukiniunga mkono umedonate automatically. Hii yote inakuwa ni nguvu ya umma na tumerudishia jamii, lakini tusisahau kusikiliza muziki mzuri. Cha mwisho kabisa niseme shukrani, lakini pia kutakuwa kuna mentor. Winnie, ningeomba uongee kidogo kuhusiana na mentor